Kambi la Guta limekuwa ni kambi lenye kufana sana na imekuwa ni makambi ambayo ya kipekee tofauti na makambi mengine. Mambo makubwa matatu ambayo yamependeza na yamefanya kambi hili liwe zuri. Kwanza, tumekutana vijana wote wakubwa. Safari hakuna PF, hakuna adventure. Kwa hiyo sasa kama vijana wakubwa tumekutana tukiwa na uwezo na ujuzi na nafasi tofauti tofauti. Kwa hiyo tumebadilishana uwezo, wale wa Master Guide, wa SYL, tumebadilishana huo uzoefu tofauti tofauti. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, nimependa sana namna tulivyoishi. Tumeishi kwa mpangilio. Kila eneo lilikuwa na kambi yake. Tulikuwa tuna wapishi wa zamu, tulikuwa tuna walinzi wa zamu, tulikuwa tuna watu ambao wenyewe walikuwa wanaenda kwenye masomo kila siku. Kwa hicho mimi kimenivutia ule mpangilio wa namna tulivyoishi katika ile eneo. Kila mtu alipewa kiwanja, kila kanisa lilipewa kitalu kwa kanda, kwa conference, yani tuliishi kwa mpangilio ule ambao unaonekana kwamba tuko organized. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, semina zimekuwa za kufana sana, kwa sababu tumejengewa uwezo kuifahamu idara ya vijana. Na katika kuifahamu idara ya vijana nimekuja kugundua mambo mengi sana. Lakini jambo kubwa tu moja nilotoka nalo, kumbe hakuna cheo kinaitwa conference coordinator. Yuko area coordinator peke yake. Sasa siku hizi conference coordinator, kumbe hakipo hicho cheo. Kwa kuna vitu vingi tumevifahamu ndani ya idara ya vijana ambavyo vingine tulikuwa tunavichukulia kwa kawaida na tunaviona ni vitu vya kawaida, lakini kumbe havipo katika mitaala na moduli na vitabu ambavyo tunajifunza au jinsi ambavyo tumepokea.
Tumejifunza muonekano wa Kiadventista, kijana anatakiwa aweje na muonekano gani utamvuta watu wa imani tofauti waje katika kanisa la Adventista wa Sabato. Vile vile katika kambi hili nimejifunza nishani ya umeme, na kwenye umeme pia tumejifunza nini maana ya umeme na namna gani ambao utasababisha kuwa umeme unasaidia na una faida katika jamii yetu ya sasa hivi.
Tulikuwa tunajifunza namna ya kuongoza na kufundisha wavumbuzi, kufundisha watafuta njia, yani kufundisha vijana wadogo kwa ujumla.
Kwanza nimeshangazwa na mkusanyiko huu mkubwa kwa sababu kule kwetu mkusanyiko ni kipengele kigumu sana, kwa hiyo ni fursa ya kipekee. Kwa hiyo nimekuja kwanza kujifunza na pia nafurahia kukutana na fursa za hivi kukutana vijana wengi kwa sababu ni jambo la kipekee sana. Maana kule kwetu ni kitu kigumu sana kukutana hivi kutokana na sheria za kule za itikadi kali.
Faida nilizozipata katika kambi hili zimenifanya nipate material mengi ambayo hayo material nitayapeleka kanisa mahalia, nitafundisha kwa wale ambao hawajaja kambi na najua watafurahi na wenyewe watapata kujifunza zaidi.
Ni kambi ambalo nimeenjoy na ningependa vijana wote tungehudhuria, maana sababu tumefundishwa mambo mengi mazuri ambayo yanatuandaa kuja kuwa viongozi wazuri kulisaidia kanisa, lakini pia kuwasaidia vijana wenzetu ambao bado hawajamfahamu huyu Kristo na namna gani wanaweza kuongoza na pamoja na Kristo. Yaani kuongoza pamoja na Kristo kwa maana ya kwamba uongozi usiokuwa na kujikweza wala uongozi usiokuwa na kujitanguliza, uongozi wa kujinyenyekeza na kuwa mtumishi kwa ajili ya wengine ambao tunawaongoza.
Kila mtu alikuwa na kitambulisho. Sasa usipokutwa na kitambulisho, watu walikuwa waangalia huyu ni mchungaji, huyu ni nani. Kwa hiyo nimekuta usalama ulikuwa ni mzuri sana. Kila anayetoka nje lazima taarifa. Yaani tuko kama kambi, kama wanajeshi hivi organized, lakini ni wanajeshi wa Kristo.
Nimefurahia na watu wa bara ni wakarimu sana. Wametupokea vizuri, wametuonesha eneo la kukambika na pia wameweza kutukarimu kabisa katika, kwa sababu wakati wa usiku tulikuwa tuna vipindi tunakusanyika na majirani, tunazungumza, tunajifunza mawili matatu, tunapeana ushauri yale tuliojifunza kutoka kwa kambi na walimu waliotufundisha. Kwa hiyo tumepata fursa, tumejifunza zaidi na tumejifunza vizuri kabisa.
Masomo haya yamewajenga vijana na masomo haya yamewasaidia vijana kuhakikisha wanafanya kazi ya uinjilisti, kuhakikisha kwamba wanaporudi makanisani lengo kuu ni kufanya kazi ya uinjilisti, kazi ya Mungu iweze kuenea na hatimaye Kristo aweze kurudi kwa mara ya pili. Na masomo haya yametolewa Na Pastor Mwakalonge amejitahidi sana kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba ujumbe unafika kwa vijana na vijana wapeleke makanisani ili kazi ya Mungu iweze kwenda mbele. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kwa mambo yafuatayo. Idara ya vijana hii ni kama Tanzania nzima iko hapa kwa sababu imeunganisha union mbili. Na vijana ambao wako hapa wamehakikisha kwamba ujumbe unaotolewa hapa wanaupeleka makanisani ili kuhakikisha kwamba injili inasonga mbele. Na neno kuu la mkutano, tunafanya kazi pamoja na Kristo, na Kristo akiwa ndani yetu tuna uhakika tutaweza kumaliza kazi ya Mungu. Na ujumbe unaotolewa hapa ni kwamba kuhakikisha kwamba kila kibambaza ambazo kipo kule makanisani, injili ambayo mahali haijafika, kuhakikisha kwamba tunapeleka injili na Yesu aweze kurejea kwa mara ya pili. Hivyo tunategemea kwamba kama viongozi wetu wa unioni wakifanya tena mkutano kama huu, tunategemea kwamba tutahudhuria na vijana watakuwa wengi, kwa sababu tumefurahishwa na injili inayotolewa katika maeneo ya Bunda, kijiji cha Guta.
Tulikuwa tumejikita sana katika mafunzo, lakini kwa sasa tukawa tumejifunza mambo mengi kwamba kuna kitu kimoja ambacho tumekiacha ambacho ni uinjilisti. Upande wa uinjilisti tulikuwa tujaufanya, na tukawa tumejifunza mission nyingi ikiwemo ya Caleb Mission pamoja na Sauti ya Vijana, Sauti ya Vijana. Tumebarikiwa, lakini pia tumebarikiwa na mafundisho ya Mchungaji Mwakalonge ambao ndo alikuwa mhubiri mkuu katika mkutano huu, akitufundisha ni kwa namna gani tunaweza kuongoza pamoja na Kristo. Tumejifunza mafunzo mengi ambayo yanatukumbusha namna gani tunaweza tukafanya kwa ajili ya kuongoza pamoja na Mungu. Tumeaswa sana kuwa wanyenyekevu, lakini pia tukajifunza namna gani ya kuweza kuishi na hawa vijana na kuwalea katika namna ambavyo hii idara ya vijana inaweza ikaperform vizuri katika nyanza mbalimbali. Changamoto ambazo tumekutana nazo katika hili kambi ni kwa upande wa vipindi. Tumekuwa hakuna uwezo wa kutrack mwanafunzi upi anasoma katika darasa lipi. Leo anaweza akasoma darasa hili, kesho anaenda akaenda darasa jingine. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba wakati mwingine tutakapoweka mafunzo kama haya, pawepo na wakufunzi wengi ambao wataweza kufanya pia madarasa yawe ya watu wachache, watu 20, ili mwalimu aweze kufahamu wanafunzi wake ni wapi na mtu akaweze kupata kile ambacho anapaswa kukipata. Lakini tunamshukuru Mungu tumejifunza na tumepata kitu ambacho tunaweza tukapeleka mabadiliko katika makanisa yetu.
Nimejifunza kufanya huduma ya kwanza kwa mtoto aliye chini ya mwaka mmoja, mtoto aliye zaidi ya mwaka mmoja na mtu mzima. Hiyo huduma ya kwanza ni pale ambapo mtu au mtoto anakuwa amekosa pumzi au anakuwa hapumui. Haya, kitu kingine nimejifunza katika hili kambi, nimejifunza namna ambavyo sare za vijana tunavyotakiwa kuzivaa, maana tumekuwa tukizikosea, tunachanganya sare, lakini kupitia kambi hili tumejifunza ambavyo sare zinavalika na tunaahidi kufanya marekebisho na kuelekeza watu ambao wako majumbani namna nzuri ya kuvaa hizo sare. Lakini ushirikiano pia, watu vijana wa makanisa kama Waadventista tunafundishwa ushirikiano makanisani. Kwa hiyo tunaona kwamba tumeshirikiana vizuri, tumezoeana na watu wa majimbo tofauti tofauti kama Seki, jimbo la TRVF, jimbo la LT, ile Lake Tanganyika Field South Nyanza Conference. Kwa hiyo tumejumuika na watu tofauti tofauti, tumeona kwamba hatupishani sana kwa sababu sisi sote ni watu wa nchi moja. Kwa hiyo tumejifunza ushirikiano na Mungu ametubariki na tunamshukuru Mungu, kambi tumeanza salama na tumefika mwisho tukiwa salama.